Weka mkono kwenye mguu unaokusumbua. Nataka tufanye maombi ya kuombea miguu. Pengine miguu yote miwili inakusumbua au mguu mmoja. Pengine unajisikia ganzi kwenye miguu au unasikia miguu inawaka moto. Mwingine ni kama mguu ulifyatuka na mwingine ulipata ajali. Mwingine mguu una kidonda ambacho hakiponi. Mwingine ulipitia ndoto fulani na baada ya hiyo ndoto ukapata shida fulani na upande mmoja kwenye mwili wako unapitia vita kali, unasikia maumivu makali upande mmoja wa mwili, pengine upande wa kulia au upande wa kushoto. Nimekuja nikuombee. Inua imani yako. Huenda umejaribu madawa mengi, umehangaika hospitali kwa namna nyingi, lakini hujapata majibu ya kudumu. Mungu ni mponyaji. Mungu anaweza kufanya mambo ambayo akili zetu zimefika mwisho. Nahitaji tuombe pamoja. Tumkabidhi Mungu afya yako. Mungu atakusaidia. Wengine ni changamoto za nafsi, pengine miguu inawaka moto au miguu inachomachoma au miguu inakufa ganzi. Mungu atakuponya. Amini kwa Mungu yote yanawezekana. Lango la mguu ni eneo muhimu sana kwa sababu adui akipiga miguu manake amezuia hatua zako kwenda mbele, amezuia maendeleo yako. Niko hapa kukuombea, niko hapa kumwomba Mungu akusaidie. Hiyo changamoto ya miguu ambayo inakusumbua ikuachie kwa jina la Yesu. Unayepitia maumivu makali wakati wa usiku, unayepitia changamoto yoyote ile ambayo inasumbua miguu yako, Mungu anaenda kukuweka huru katika jina la Yesu. Jambo la muhimu ni vizuri tu kuinua imani yako. Inua imani yako, amini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu anaweza kukufungua, Mungu anaweza kukuponya. Kwa Mungu yote yanawezekana. Jipe moyo, jipe nguvu. Mungu atakufungua. Weka sasa mikono kwenye miguu inayokusumbua au mguu mmoja kama ndio unaokusumbua. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu ambaye wakati huu amejiconnect pamoja nami ili kupokea ufungulivu kwenye changamoto ya miguu. Nami mtumishi wako Bwana nimeinua mkono juu, ishara ya kujiconnect pamoja naye, lengo apokee uponyaji na ufungulivu kwenye changamoto ya miguu. Na ikemee nguvu ya giza inayokutesa, nakemea kila maumivu ya miguu, naondoa hayo maumivu yote. Unaisikia ganzi kwenye miguu, unaisikia miguu inawaka moto, unaisikia miguu inachoma choma mpaka unakosa usingizi, unakosa raha. Mwingine mguu hauponi. Natamka kwa jina la Yesu, kama ulivyoweka mkono juu ya mguu huo, kama ulivyoweka mikono juu ya miguu hiyo, natamka uponyaji, pokea uponyaji, na ipiga hiyo nguvu ya giza. Toka kila maumivu, toka kila mateso katika jina la Yesu. Naondoa mateso yote kwenye mguu, nafuta kila nguvu za giza, nafuta kila magonjwa. Haijalishi nyuma ugonjwa huo kuna nini, haijalishi nini kinasababisha maumivu hayo. Wengine mlipata magonjwa hayo kwa njia ya ndoto, wengine mkapita mali tu kidogo mkateguka, mwingine ukakanyaga kitu, tangu hapo mguu umekuwa na kusumbua, miguu inakuwa na kutesa. Wengine ni miguu ya kurithi, alikuwa naumwa mtu fulani kwenye familia, na wewe mwenyewe una shida miguu, miguu inavimba inajaa. Natamka kwa jina la Yesu, pokea ufungulivu. Maombi haya kawe dawa na tiba kwako. Natamka nguvu ya kimungu ambayo inanitoka mahali hapa ije hapo ulipo. Pokea malaika uponyaji. Haijalishi uko wapi, unanisikia kutoka wapi, nguvu ya Mungu iko hapo hapo ulipo, inatembea sasa. Napiga kila miungu, napiga kila roho ya kukulaza chini, roho za giza. Wengine mashambulizi ya stroke yanafuatilia. Ewe pepo kamatwa, piga kelele, ondoka, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Naikemea roho ya magonjwa ya miguu, naikemea roho ya magonjwa ya miguu, hicho kidonda kisichopona, hicho kidonda kisichopona na amuru kikuachie kwa jina la Yesu. Wengine mlipata shida ya sukari, baada hapo mmepata vidonda viishi. Wengine shida ya mifupa, natamka kwa jina la Yesu, hiyo mifupa na hiyo misuli ipokee ufungulivu kwa jina la Yesu, na kufungua hayo mateso akuachie. Achia mguu huu, achia mguu huu. Kila nguvu za giza ninazikemea, nazisambaratisha, zikuachie kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, na achilia mamlaka kimalaika waje hapo ulipo wakufungue maumivu yote miguu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakufukuza, ondoka katika jina la Yesu. Toka kila maumivu, toka kila mateso katika jina la Yesu. Umeshindwa kwa damu ya Yesu, umeshindwa kwa jina la Yesu. Wengine mlitupiwa roho ya mafatilizi, roho ya mashambulizi, roho ya kipepo ambayo ilitumwa kwako. Hizo hataki zote za kiroho naziondoa, zikuachie. Natamka ufungulivu kuanzia sasa, natamka ufungulivu wako kuanzia sasa. Funguliwa kwenye hicho kifungo, funguliwa kwenye hayo mateso. Maumivu yote ya miguu nayaondoa, maumivu yote ya miguu nayaondoa, hayo maumivu yakuachie, huo uvimbe ukuachie kwa jina la Yesu. Hayo mateso, hiyo ganzi, wewe ambaye unasumbuliwa na miguu kuwaka moto, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Changamoto yote ile kwenye miguu na amuru kuachie kwa jina la Yesu. Nimesimama hapa kutamka, nafuta magonjwa, nafuta magonjwa. Yeye mwenyewe alichukua sikitiko letu akayabeba magonjwa yetu, nami natamka kwa jina la Yesu, natamka kwa damu ya Yesu, kwa kuwa kila tunapotamka jina la Yesu vitu vyote vinasalenda. Nami naamuru ewe magonjwa miguu, Toka, mwachie mtu huyu, achia mwili wake, achia afya yake, achia afya yake kwa jina la Yesu, na kufungua hiyo shida ya miguu ikuachie kuanzia sasa. Hilo teso kwenye miguu likuachie kuanzia sasa. Hayo magonjwa ya miguu yakuachie. Wewe mwenye roho ya kurithi maumivu ya miguu, magonjwa ya miguu, kuanzia sasa na kutamkia ufungulivu. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Maumivu yote ondoka, maumivu yote ondoka, maumivu yote ondoka, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Natabiri ufungulivu wako, natabiri uponyaji wako, natabiri afya yako, natabiri uzima wako. Pokea uzima kuanzia sasa. Natamka uzima, maumivu yote toka. Yes, toka kwa jina la Yesu. Nisaidie kufanya hivi sasa. Inua imani yako, inua mikono yako juu, alafu weka tena kwenye mguu mara ya kwanza kwa jina la Yesu, pokea uzima. Mara ya pili kwa jina la Yesu, pokea uzima. Mara ya tatu kwa jina la Yesu, pokea uzima. Mara ya nne kwa jina la Yesu, pokea uzima. Mara ya tano weka tena mkono kwenye mguu kwa jina la Yesu, pokea uzima. Mara ya sita kwa jina la Yesu, pokea uzima. Mara ya saba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Imekuwa kwako. Amini kwa Mungu yote yanawezekana. Tumeomba, Mungu ni mponyaji, amekuponya. Jitahidi kuinuka sasa. Kuna jambo ulikuwa huwezi kulifanya, fanya kwa imani. Kuna mtu mwingine unajihurumia. Maombi baada ya kuombea unatakiwa uinue imani. Sema mimi ni mzima, mimi ni mshindi. Ulikuwa huwezi kuinua mguu, unajaribu kuinua. Ulikuwa huwezi kukanyaga chini. Ulikuwa unalala usiku unapata maumivu makali, unasema usiku wa leo mimi ni mzima. Unaposikia dalili yote inakufuatilia, sema nakataa, mimi ni mzima. Na ukifanya maombi haya mara kwa mara, utaona umekaa sawa kabisa na Mungu amekuponya na amekufungua. Maombi ni dawa, imani ni muhimu sana. Ubarikiwe sana, Mungu akutendee mema. Unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa kuandika maombi ni dawa au maombi tiba. Ikiwa umebarikiwa na huduma hii na maombi haya, unaweza kuachia sadaka yako ya hiari kujiconnect au kusindikiza maombi haya au kuwa sehemu ya partner wa huduma ili tuweze kuwafikia watu wengine zaidi kwa sadaka yako. Karibu kwa namba iliyoandikwa M-Pesa. Hiyo namba iliyoandikwa M-Pesa Vodacom. Unaweza kuachia sadaka yako hapo au kanifuata kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unahitaji nikuunge kwenye group la maombi, niambie mtumishi wa Mungu naomba linki. Nitafute kwa njia ya WhatsApp, niambie mtumishi wa Mungu naomba linki ya maombi, nitakupa linki ya maombi ya WhatsApp. Utakuwa mmoja kati ya familia ya maombi ni dawa. Barikiwe, uwe na wakati mzuri.